Mtazamaji wa Uhondo Online TV, tunaendelea kukuletea uchambuzi ama ufafanuzi wa taarifa mbalimbali ambazo kimsingi zimetokea hapa nchini, lakini pia ipo nyingine hapa ya huzuni ambayo kimsingi imeteka hisia za Watanzania wote. Ni huku hii ni kuuawa kwa katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, ambapo kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari ni kwamba katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kilolo mkoani Iringa aitwaye Christina Kibiki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake eneo la kijiji cha Ugwachanya kata ya Mseke tarafa ya Mlolo ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado hadi sasa hawajajulikana. Na hapa namnukuu mtoto huyo alivyosema: majira ya saa 3 usiku mlango uligongwa na mtu mmoja na kumuulizia mama kama yupo. Akamwambia ndio, na bibi akatoka ili kuangalia ni nani ambaye anamuulizia. Baadaye wakaongezeka watu wawili, kisha mmoja akamsukuma bibi na kuingia naye chumbani, ndipo na sisi tulisikia pa mliani mlio wa risasi, tukaanza kupiga kelele na wao wakatoka wakikimbia. Mwisho wa kunukuu. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi, amesema marehemu alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga kutokana na kupigwa risasi eneo la kifuani pamoja na kitu kizito kichwani. Amesema Alan Bukumbi, huyu ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa. Na wakati huo huo, mtazamaji wa Uhondo Online TV, lakini pia tumeona taarifa kutoka kwa Chama cha Mapinduzi ambapo tumeona Chama cha Mapinduzi pia nacho pia kimetoa pole, lakini pia kimeonyesha masikitiko yake makubwa kutokana na msiba huo, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Kadi Uenezi na Mafunzo Amos Makalla, inasema hivi: taarifa kwa umma. Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha katibu wa CCM wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa Bi Christina Kibiki aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Marehemu alikuwa anajiandaa kuhudhuria semina elekezi kwa makatibu mjini Dodoma kesho. Chama cha Mapinduzi kinatoa pole kwa familia, ndugu, viongozi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa kufuatia kifo cha ghafla na cha kikatili. Tunawaomba wanachama wetu wawe watulivu wakati wa vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hili ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Imetolewa na CPA Amos Gabriel Makalla, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, leo Novemba 13, 2024. Hii ni Uhondo TV.